Hii ni riwaya ya Kaburini au Gerezani iliyoandikwa na mtaalam Bahati Mwamba, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya namba 0658 56 43 41 au 0758 57 36 60. Imesimuliwa naye msimuliaji wako anayepatikana kwa namba za simu 0627 58 56 38 au 0752 35 30 39. Imeletwa kwenu na Simulizi Club wanaopatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba zifuatazo: 0753 21 75 23. Pia wanapatikana Facebook, Instagram na unaweza kuwafuata kwa chaneli yao ya YouTube inayojulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Sehemu ya 8 tunashuhudia yule aliyetumwa na Naomi ananasa kwenye mikono ya Gunga, tena ananasa kibwege kweli kweli. Je, Domi atachomoka mikononi mwa Gunga au pia ni sehemu ya kazi? Mimi nawe hatujui. Ungana nami hapa pa Simulizi Club katika sehemu hii ya 9. Tuendelee. Ukifika hapo usiniulizie kwa jina la Skadi, ulizia Gunga, utanipata kwa urahisi sana. Gunga alimwambia ukweli bila kupepesa. Hakutaka kuficha na alifanya vile kwa makusudi na kwa hesabu kali ambazo Domi hakujua. Wakati huo Domi yeye alikuwa anapokea taarifa ambazo alizitafuta kwa wiki mbili nzima bila kuzipata. Upande mmoja aliona akapiga hatua, ijapokuwa alikuwa anashindwa kujua ni upande upi sahihi achukue, mapenzi au kazi. Haonekani kuwa na jambo jipya lenye kuogofya, labda michepuko, Domi aliwaza huku akimtazama Gunga usoni. Napenda namna unavyonitazama, Gunga alisema huku akitabasamu. Alitoa tabasamu la kuvutia na kuzigaragaza hisia za mwanamke aliyekuwa mbele yake. Naiomba basi simu yako, Gunga alimwomba Domi huku akiinua mkono wake wa kushoto na kutazama saa yake. Domi aliinua na kuelekea alipokuwa ameacha simu yake, akaichukua na kurejea nayo kisha akampa na ikapokelewa. Kitu cha kwanza alichofanya Gunga ni kuingiza namba za simu za mke wake kwenye ile simu kisha akajaribu kupiga. Ajabu, namba hiyo ilikuwa imehifadhiwa mle na ilihifadhi kwa jina la Boss. Gunga alipata jibu la kwa nini alikuwa akifuatiliwa na yule mwanamke. Hiyo ina maana kuna kitu mke wake alikuwa anataka kujua kuhusu yeye. Yaani unanichanganya hadi nashindwa kukumbuka vyema namba zangu, alizuga huku akifuta namba alizopiga kisha akaingiza namba zake na kumpa. Ukinisevu hata poyoyo kwangu sawa tu, alisema huku akikabidhi. Una maneno sana we kiumbe, bila shaka siku yangu itaenda vyema sana leo, Domi alisema huku akipokea simu yake. Akaitazama namba iliyoandikwa kisha akatabasamu, lakini hakutoa namba yake na Gunga hakuiulizia. Hilo pia lilimshangaza Domi. Mwanaume gani akupe namba na asihangaike kuitaka namba yako? Wanaume hawa wapo, na kama wapo ni huyo Gunga. Naam, Gunga alizidi kumpagawisha Domi kwa vitu adimu ambavyo ni mara chache mwanamke kukutana navyo kwa mwanaume wa kileo. Muda wangu wa kazi umefika, nikuache salama na naomba isiwe mwisho kukutana na wewe, sawa? Gunga alisema huku akiinuka na kuondoka. Nyuma yake alimwacha Domi akiwa haelewi alikuwa akifanya kitu gani na achukue hatua zipi. Mbona nimelainika kirahisi sana? Au ana dawa huyu mbaba jamani? Aliwaza huku akizitazama namba kwenye simu yake. Nahisi tofauti na siku zingine zote. Maneno yake matamu. Ah, ile sauti sasa. Aliwaza huku akiangusha tabasamu, hata nguvu za kuamka kumfuatilia kuwa nazo. Sijawahi kupenda kirahisi namna hii. Lakini mwanaume kama huyu unapata wapi ujasiri wa kumwacha na kwenda kuzunguka kwenye vihoteli na wanaume wengine? Au kwa sababu hana pesa?
Lakini mwanamke si ana kazi na anaweza kumkopesha mume wake pesa za biashara? Alijiuliza maswali pasipo kupata majibu. Wakati Domi anajiuliza maswali lukuki kuhusu Naomi na mumewe, Gunga yeye alikuwa anapokea simu ya mzee kijana, meneja wake. Kuna mwanamke hapa akaniganda, si mchezo bwana mdogo. Mzee kijana aliongea kwa sauti ya chini, ni kama aliyekuwa amejificha. Anataka nini huyo mwanamke? Na anahusiana nini na mimi hadi unipigie? Gunga aliuliza. Anakuulizia wewe. Amekuulizia kwa jina sijui Kadi, sijui Skadi. Gunga alishtuka kidogo kisha kauliza, wewe umejuaje huyo Kadi ni mimi? Amenionyesha namba zako. Mwanzo nilikataa kukufahamu, aliponionyesha hizo namba nikasema nakufahamu, ila sio kwa jina hilo. Kwa hiyo ukamwambia jina langu lapo kazini? Ndio kaka. Baada ya hapo amesema tuongozane kuelekea kazini kwetu ili akuone. Naelekea huko, wewe mpeleke. Gunga alisema na kukata simu, huku moja kwa moja akijua yule aliyokuwa akimuulizia ni mke wake na si mtu mwingine. Jina la Skadi lilifahamika na wachache sana. Naomi, umeamua kuzilamba nyayo zangu. Ngoja nikuoneshe nini maana ya nyayo za moto. Nyayo zangu ni za moto, na ukizilamba utaungua, alijisemea huku akipanda bajaji na kuelekea kazini kwake, mipango kadhaa ikipita kichwani mwake. Mpango nambari 2. Kama ilivyo kawaida ya kila siku kisiwa cha Kidimbwi kuwa ina idadi kubwa ya watu, ndivyo ilivyokuwa siku ya Jumatatu ya makutano ya kundi la Gunga. Watu wengi walikuwa kibalizi pale kisiwani, huku kila mmoja akiwa na lake lililompeleka pale. Wengine walienda pale kwa sababu ya kuondoa upweke, wengine walienda kutega wachumba wapya, na baadhi walikuwa pale wakifanya kazi za kiusalama kwa namna ya anasa. Miongoni waliofika pale kwa mambo ya tofauti na starehe walikuwa ni Tano, Tatu, Zena na Tina. Kila mmoja alifika pale kwa muda wake na kila mmoja alikaa kivyake bila kushughulika kutaka kumjua mwenzake. Walikaa kwa kungojea muda sahihi wa kuingia ndani ya yachi ambayo hadi wakati huo haikuwa imefika pale. Saa chache baadaye, yachi ilionekana kujongea maeneo yale, na wao kila mmoja akiwa upande wake alijiandaa kivyake kuingia ndani ya ile boti ya kifahari. Wote wanne ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuipanda na hawakuwahi kudhani kama ipo siku watapanda kwenye moja ya vyombo vya starehe sana. Yachi ilisogea na kutia nanga pembezoni mwa kisiwa. Muda mfupi baadaye, kuna mwanadada mmoja alishuka akiwa na vazi jepesi ambalo liliacha sehemu kubwa ya mwili wake ikiwa wazi. Alisogea hadi ufukweni huku akizungusha kichwa chake huku na huko kama aliyekuwa akitafuta kitu. Ni kweli, alikuwa akitafuta sura za watu wa Gunga na kukawia kuziona zikiwa zimejitenga mbali mbali. Akamfuata mmoja wao na kumpa mkono, kisha akatabasamu na kumkumbatia kama vile walijuana. Kumbatio lilijibiwa kwa aliyekumbatiwa kujiongeza. Dakika chache baadaye, kundi la watu wanne lilikuwa linajumuika pamoja na yule mwanamke kabla halijajongea kuelekea ndani ya yachi. Yote yalikuwa ni maelezo ya Gunga na yalifuatwa bila kukosewa. Kwa mara ya kwanza viumbe wale walikutana na sura zao kuonekana. Mbali na wao kushangaa ufahari wa gari maji walilopanda, lakini pia walishangaa na wao kwa wao. Ndani ya yachi kulikuwa na watu wengi kiasi cha wengi wao walivaa mavazi ya kubarizi upepo wa bahari, vinguo vifupi na shati za vitambaa laini kwa wanaume na mitandao mepesi kwa wanawake, huku viupi vyao vikiwa vinatangaza ufahari wa kuficha sehemu ndogo ya wanamke wao. Tano na mwenzake ni wao pekee ambao hawakuwa wamevaa aina ya mavazi hayo. Walivaa mithili ya watu wanaoenda kuuza nguo za special Kariakoo. Muonekano wao ulitangaza ugeni wao wa mazingira ya aina ile. Hawakujali, na wao walijichanganya na kuendelea kuburudika na muziki laini uliokuwa unapigwa mule, na wale wakuta nao hawakujali ugeni wa watu wale. Kila mmoja aliendelea kufurahia kivyake. Mwanadada aliyeenda kuwapokea wale jamaa alielekea upande wa chini wa ile boti, huku wageni wake akiwaacha sehemu ya ukumbi wa kustarehe. Huku hakukawia sana, alirejea akiwa ameongozana na binti moja aliyekuwa na sinia lenye glasi zenye vinywaji ndani yake. Akawagawia kila mmoja, kisha mleta vinywaji akaondoka na kuwaacha wale mabwana wakiwa na wenyeji wao. Jichanganyeni na wao wengine, na baada ya nusu saa elekeni upande wa juu kabisa. Huko mtakuta mwenyeji wenu. Kweni huru, humu hakuna kamera wala simu ya kuwapigeni picha. Ukipenda ruksa kutongoza. Mwenyeji alimaliza maelezo yake kwa utani uliowaacha wale jamaa wakicheka. Nusu saa baadaye, upande wa juu ambako kulikuwa na sehemu maalum ya watu kukaa na kupunga upepo, kulikuwa na jumuiko la watu watano, watu ambao walishakutana mara kadhaa lakini hakuwahi kufahamiana sura zao. Nimefurahi kuwaona wote, Gunga alisema huku akitabasamu.
Aliwatazama wageni wake ambao nao walitabasamu huku nyuso zao zikionyesha mshangao wa kumuona kiongozi wao kwa mara ya kwanza. Tuko hapa kupokea mrejesho wa kile tulichokifanya siku 3 zilizopita. Gunga alianza kuongea huku akinywa kinywaji kilichokuwa kwenye glasi yake. Wageni wake nao wakafanya vivyo hivyo. Nataka niwaambie kwamba tukio letu lilienda kama tulivyopanga, ijapokuwa mwishoni mambo yalitaka kwenda ndivyo sivyo. Utulivu na umakini ukafanya tuondoke tukiwa kama tulivyoenda. Akaweka kituo na kutazama baharini. Boti inaondoka kuelekea kina kirefu, Gunga alisema baada ya boti kuanza kung'oa nanga ufukweni. Akaendelea, lile begi lilikuwa na vitambulisho vya yule jamaa na kadi za benki. Vyote nimevirejesha kwa namna niijuavyo, lakini pesa sijarejesha. Kilipatikana kiasi cha shilingi milioni 35 bila senti. Alitoa taarifa za furaha na wenzake wakazipokea kwa nyuso za tabasamu na kuridhika. Pesa hizi ninazigawanya mara mbili tu. Milioni 20 itagawanywa kwenu wanne na kila mmoja hapa ataondoka na milioni 5 pesa za kikwetu. Milioni 15 zitabaki kwangu na zina kazi ya maandalizi ya tukio letu la mwisho kabisa, tukio ambalo litatuacha na kila tunachohitaji. Nimeeleweka? Akamaliza kwa swali. Umeeleweka, walijibu kwa pamoja. Sasa tunaenda kwenye mpango nambari 2, na mpango ambao utakuwa umetugawa mara mbili. Wakati huu hatutakuwa na upigaji kazi wa pamoja, tutajigawa mara mbili na matukio yatakwenda sambamba na wakati mmoja. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Zena, una ujuzi wa kupika vizuri sana. Taaluma yako inabidi tusaidie sasa hivi. Alimtazama Zena ambaye alikuwa makini akimsikiliza. Wiki ijayo siku kama ya leo utaenda pale posta ukiwa na vyeti vyako halisi ulivyosomea upishi. Chini ya jengo la simu kuna ofisi za kampuni ambayo inashughulika na upishi sehemu mbalimbali. Moja ya sehemu hiyo ni benki ya Huruma. Nenda uombe kazi hapo, na ukishapata utapelekwa upishi kwenye jiko lililoko ndani ya jengo la Huruma Benki. Huko hakikisha ratiba yote ya kunywa chai na kahawa kwa mtu mmoja anayefanya kazi chumba cha baka, au kwa lugha ya kueleweka ni chumba ambacho mteja anaweza kwenda na pesa nyingi au kuchukua pesa nyingi. Ukishajua utatoa taarifa chumba namba 4 kwa maandishi na utapokea maelekezo mengine ya hatua inayofuata na muhimu zaidi. Kumbuka kuwa mnyenyekevu kazini hadi baada ya tukio ambalo hautajihusisha nalo moja kwa moja. Alimaliza maagizo kwa Zena ambaye alitikisa kichwa kukubali. Wakati huu nitakuhitaji zaidi Tano kuliko mtu mwingine yoyote yule. Maelekezo yako utayapata siku 3 kabla ya tukio, hivyo unahitaji kuwa tayari wakati wowote ule. Siku ya tukio hakikisha unafika chumba namba 4 kabla ya saa 4 asubuhi, na baada ya tukio kituo chako cha kwanza kitakuwa ni kidimbwi na utasubiri maelekezo mengine. Yalikuwa ni maagizo kwenda kwa Tano ambaye aliyapokea kwa kuelewa. Wewe Tatu utapokea maagizo chumba namba 4. Najua wewe ni dereva mzuri wa pikipiki, hapo ndipo nitakapokuhitaji kwa asilimia zote. Yalikuwa ni maagizo kwenda kwa Tatu, naye alipokelewa kama yalivyoletwa. Wewe Tina, nitakutafuta mwenyewe siku chache kabla ya tukio letu muhimu sana, na uhitaji ujasiri na ukatili wako wa mwisho kabisa. Alimaliza kuongea na Tina ambaye hadi wakati huo hakujua alichopangiwa zaidi ya kuambiwa ajiandae. Kwa maelezo yako ni kama vile hatutakuwa na tukio la pamoja. Je, ni hilo tukio lililowahi kutueleza? Tano aliuliza. Tukio ni hilo hilo la wizi wa benki, lakini ni katika njia tofauti na mnavyowaza. Na kwa sasa mpango ulivyo ni mimi pekee ninayejua kitu gani kinafuata. By the way, tukio hili litakuwa tarehe 4 ya mwezi ujao. Yaani tunazo wiki 3 za maandalizi ya akili na mwili. Gunga alijibu. Bila shaka nimeeleweka, alisema. Kama ulivyosema ndivyo tulivyoelewa, wakajibu kwa pamoja. Good. Turejee kuburudika na wenzetu. Msikae pamoja kama mnaofahamiana, kila mtu afurahi kivyake. Ruksa kutongoza kama ukitaka. Hutapigwa maana hakuna anayemiliki mali humo ndani, lakini usipende. Alimaliza maelezo yake ambayo yaliwacha hoi kwa vicheko. Muda mfupi baadaye, kila mmoja alipokea bahasha iliyokuwa na pesa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 5. Ilipofika jioni ya siku hiyo, Gunga alirejea kazini kwake ambapo alikuwa ameshapageuza kuwa makazi yake. Alihamia hapo akiwa na begi lake akitokea Rumo Guest. Kitu pekee alichokuwa na uhakika nacho ni kuwa Domi hakuwa akimfuatilia tangu alipokutana naye mara mwisho kwenye bwawa la kuogelea, na hakumpigia licha ya kumwachia namba zake za simu. Hilo kwake alikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni kwa mke wake ambaye alianzisha utaratibu wa kutembelea pale kila siku jioni na asubuhi, na alipokuwa akifika anaomba wazungumze, na kwenye mazungumzo ilikuwa ni kuomba radhi kwa matukio yaliyotokea baina yake na mke wake.
Ishi maisha unayoweza kuishi kwa amani zote. Nimeshanyosha mikono juu yako. Matundu yote yaliyokuwa moyoni mwangu yameshaziba na umeshaondoka kabisa. Hivyo kilichobaki ni talaka, na ujiandae kwa hilo. Yalikuwa ni maneno ya mwisho kutoka kinywani mwa Gunga kwenda kwa mke wake Naomi. Naomi licha ya kuambiwa kauli zenye kumaanisha, lakini hakutaka kukubali. Alitaka kulipambania penzi lake kwa namna yoyote, huku akijiapiza kumwadhibu yeyote ambaye alikuwa karibu na mumewe. Aliamini kauli zile anazipokea ni kwa sababu ya mwanamke huyo mwingine. Hakutaka kuamini kuwa Gunga anaweza kumwacha na kwenda kulala bahani. Kitu pekee alichohisi ni kuwa kuna muda mume wake anakwenda kulala kwa mtu mwingine. Nguvu ya mapenzi ilishinda fikra za kuhusu kile alichokiona kwa Gunga siku chache zilizopita. Akasahau kabisa kuhusu kumfananisha mwizi wa pesa za Davis kwenda na mumewe kwa kila kitu, licha ya kwamba aliona nguo za kike mwilini mwake. Alisahau kila kitu kuhusu fikra za kumhusisha Gunga na zaidi ya uhalifu au kwa miongoni mwa watu wa kazi za kujificha. Mapenzi yalizidi ukweli. Hadi sasa hujaniambia lolote kuhusu mume wangu. Hujaona lolote kwake? Naomi alimuuliza Dominika kwa simu. Zaidi ya kujua kazi na eneo lake, hakuna kingine nilichogundua. Pengine tunafuatilia kitu ambacho hakina manufaa, Domi alisema. Inawezekana, lakini hisia zangu huwa hazidanganyi. Kuna kitu kinaendelea kwa huyo mtu. Anyway, una siku chache kumaliza hiyo kazi, kwa maana kazi ya ofisini inakusubiri. Malipo yako nayaandaa, Naomi alisema huku akikata simu. Dominika alibaki na simu yake mkononi baada ya kumalizana kuwasiliana na Naomi. Alifumba macho yake kwa sekunde kadhaa na kufumbua huku akishusha pumzi kwa nguvu. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu ya Gerezani au Kaburini. Tukutane tena hapa pa Simulizi Club katika sehemu ya 10. Asante.